Karibu Tuzo Online.
Bila shaka hakuna ambaye hafahamu usajili ambao umefanyika katika vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, kila mmoja akienda kila pembe ya Afrika ili kuhakikisha tu kwamba anampata mchezaji ambaye anahisi ataisaidia klabu hiyo kwenye ligi ya mabingwa Afrika, bila kusahau ligi ya Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho la hapa Tanzania. Sasa leo hii mfuatiliaji, tunakuletea listi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa gharama kubwa zaidi Simba na Yanga. Awali ya yote ni kukumbushe tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment pamoja na kuturn on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Namba 10 inatoka kwa Jesus Moloko. Huyu amesajiliwa na Yanga na kiasi ambacho kimetumika mpaka ya kusajili Yanga ni shilingi 250 milioni. Hiko ndo kiasi ambacho Jesus Moloko ameweza kusign ili ahakikishe kwamba atichezea Yanga. Lakini namba 9 inakwenda Msimbazi ambapo yupo mchezaji Inonga Baka. Yeye pia ni shilingi 250 milioni za Kitanzania ambazo zimetumika kuhakikisha kwamba anasajili Simba. Peter Banda anachukua nafasi ya 8 kwa kiasi cha shilingi milioni 300 ambapo yeye amesajili Simba. Lakini pia namba 7 inakwenda kwa Osman Sako, yeye ameweza kusajili Simba kwa shilingi milioni 350 za Kitanzania. Sadio Kanouté yeye ameweza kusajili Simba kwa kiasi cha shilingi 350 milioni za Kitanzania. Tukienda namba 5 ni pale Jangwani kwa Djigui Diarra, huyu ni golikipa, yeye amesajili Yanga kwa kiasi cha shilingi 350 milioni. Namba 4 inakwenda kwake Heritier Makambo, yeye ameweza kusajili Yanga kwa kiasi cha shilingi milioni 380. Namba 3 inakwenda kwake Khalid Aucho, yeye mpaka kusaini Yanga basi Yanga imewatoka shilingi 450 milioni za Kitanzania. Namba 2 inakwenda kwake Yannick Bangala. Kusaini Yanga yeye ameigharimu Yanga shilingi 450 milioni. Na namba 1 ni kwake Jumaa Shabani ambaye yeye amesaini Yanga kwa kiasi cha shilingi milioni 500. Sasa hiyo ni kufuru ya pesa ambayo imetumika katika usajili wa Yanga na Simba. Lakini nawe unaweza kutuambia mchezaji gani ambaye unategemea katika usajili huu au hizi sajili ambazo zimefanywa kwa gharama kubwa zaidi, unadhani atafanya vyema zaidi katika ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho la Azam kwa hapa kwetu Tanzania. Nikukumbushe tena kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kulike, kucomment na kushare.